Maspika wa bunge la taifa na seneti wamehiari kukatwa mishahara yao kwa asilimia 30 ili kuchangia katika kapu la kukabiliana na janga la corona. Hata hivyo, wabunge hawajafanya maamuzi ya iwapo mishahara yao itapigwa wembe. Nayo mikakati ya kupunguza ushuru iliyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta itasalia mapendekezo tu hadi pale bunge la kitaifa litakongamana kujadili kupigwa msasa kwa sheria ya fedha mwaka 2020. Huyu hapa mwanahabari wetu Francis Gachuri.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza hapo jana kuhiari kupunguza mshahara wake, wanaibu wake, mawaziri na makatibu kwa kati ya asilimia 20 na 85 kama mchango wao kwenye pilka pilka za kukabiliana na janga la corona, hii leo ilikuwa ni zamu ya maspika wa bunge.
We are going to take a salary cut of 30% of our salary for the next 3 months until the situation improves. But for members of the National Assembly and members of the Senate, consultations are also going on.
Mshahara wa spika kulingana na ratiba iliyotolewa mwaka 2013 na tume ya mishahara nchini SRC ni kati ya shilingi 990,000 na shilingi milioni 1.34 bila marupurupu, iwapo watanyolewa asilimia 30 ya pato lao, yaani shilingi 297,000 kila mwezi. Mchango wa maspika Muturi na Lusaka kwenye kapu la kukabiliana na msambao wa virusi vya corona utakuwa shilingi milioni 1.8.
The history of this country also doesn't reflect very well when it comes to such decisions. We hope that the National Treasury will be coming up with a mechanism of where those resources are going to be channeled to.
Magavana 47 pia wamefuata mkondo huo huo, iwapo mishahara yao ya kati ya shilingi 640,000 na shilingi 854,000 itapigwa wembe kila mwezi, mchango wao kwenye hazina ya corona utakuwa shilingi milioni 9.02. Hata hivyo, msururu wa mapendekezo ya kupunguza ushuru utasubiri bunge la kitaifa kurejelea vikao vyake tarehe 14 mwezi ujao au awali iwapo kikao maalum kitaandaliwa. Maseneta wanarejea bungeni siku ya Jumanne na watafanya kikao kimoja kila wiki, huku baadhi wakisalia na hofu ya kuambukizwa virusi vya corona.
This virus is real. Don't wait until it strikes a relative before you believe that it's there.
Kizungumkuti ni kwa bunge la kitaifa, kwani ukumbi wa mijadala una nafasi 350 za kuketi, hata ingawa idadi ya wabunge wanaofaa kuwa ili kikao king'oe nanga ni 50.
If we have 350 members, we are unlikely to be able to practice that requisite 1 meter distance from one another.
Francis Gachuri, runinga ya Citizen.